Wakati wa kuja nikawa na simu Kenya. Waziri wa biashara tumezungumza naye na tulikuwa tuongee na waziri wa kilimo Mheshimiwa Peter Munya wa Kenya, lakini yuko njiani anaelekea Namanga kwenda kufungua mpaka mahindi yetu yaende Kenya. Kwa hiyo kwa muda nilijaribu kusubiri kwa sababu yuko kwenye gari tuweze kuongea, sikuweza. Hapa nimeona amenitumia message, nadhani nitaongea naye tukitoka hapa. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ningependa hili liwe separate kwa waandishi wa habari kwamba watu wanao wenye shughuli za mahindi wapeleke wauze Kenya. Taratibu zitafuatwa, taratibu za kimataifa za kuuza mazao. Ziko taratibu za kimataifa, hizo tutazifuata na TBS watatoa ushirikiano mzuri. Twende tukachangamkie fursa, twende tukakamate soko la Kenya tena la mahindi, na tutatoka tutaenda South Sudan, tutaenda sehemu zote kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo nitaka nitoe taarifa hiyo kwa kuomba radhi, lakini kutoa taarifa kwa wakulima wote wa mahindi, wafanyabiashara, baada ya Mheshimiwa Rais kufanya ziara Kenya na kuongea na mwenzake, rais mwenzake wa Kenya, waliweza kutatua changamoto hizi za biashara. La kwanza kabisa biashara ya mahindi. Baada ya hapo, ndani ya mwezi huu mawaziri wa biashara wa nchi hizi mbili watakutana na sisi tutakutana kuhakikisha kwamba tunawekeza katika biashara katika nchi zetu. Sisi ni wafanyabiashara. Tukifunguliwa milango, sekta binafsi inachangamka, au sio jamani? Kwa hiyo tuchangamkie soko la mahindi Kenya. Mahindi yetu ni salama, ni salama. Hata yale yalikuwa yamekwama mpakani tuliyapima, ni salama, yako salama. Na mengi najua malori yalirudi baada ya kukaa zaidi ya mwezi mmoja pale mpakani. Walichoka wakarudi. Mengine nasikia anapita njia za panya yanakwenda huko huko. Lakini sasa fursa hii ikishafunguliwa rasmi, tutapenda tutumie njia rasmi tufanye biashara kadri ya taratibu zinavyotakiwa, tuuze. Kwa hiyo naomba radhi kuchelewa kidogo. Na naomba radhi sitakaa sana kwa sababu vile vile naenda kwenye mkutano wa SADC kwa njia ya Zoom na mawaziri wenzangu wa SADC, kwa hiyo sitataka niwasubirishe kabla ya kufika kule. Lakini kwa vyote vile nisingeweza kukosa fursa hii ya kuja kuwaona na kuzungumza na nyie. Na kushukuru sana kwa jinsi mlivyohudhuria kwa idadi kubwa. Kwa kweli hata nilivyosikia sikutarajia. Mahudhurio ni makubwa sana, yanaridhisha, yanaonyesha kama ambavyo sasa hivi tunapenda kusema kila zao ni zao la biashara. Hapo zamani tulikuwa na mazao ya chakula na mazao ya biashara. Sasa hivi kila zao ni zao la nini? La biashara. Na tunataka wakulima wetu walime kama biashara, kwa sababu tunataka sio walime kilimo cha kujikimu tu, tunataka walime kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananyanyua maisha yao. Kwa unalima, unajikimu, lakini unalima, unauza, unapata fedha kwa ajili ya kuwapeleka watoto shule, kujenga nyumba nzuri zaidi, kwa ajili ya afya na kwa ajili ya shughuli nyingine mbalimbali. Naona sasa na muhogo njia ni hiyo hiyo. Hongereni sana. Napenda sana kutoa shukrani na pongezi kwa taasisi zetu zote ambazo zimeshiriki kwa namna moja ama nyingine. Wabia wa maendeleo walioko hapa, taasisi yetu ya TARI, TOSCI, IITA, MEDA, UNDP, ESRF, TanTrade, TAKAPA. Na Mheshimiwa Rais alipozungumza siku anaapisha wale wengine, alipitia wizara moja moja na alizungumza swala la masoko ambalo ni kweli. Kwa kwenye masoko nako tutapambana. Tutapambana kweli kweli. Kwanza mtu asituwekee vikwazo hata kidogo. Huwezi kutuwekea vikwazo wewe ufanye biashara na sisi. Na sisi ni nchi kubwa, uchumi mkubwa. Tunachohitaji biashara. Uza vya kwako hapa na sisi tuuze vya kwetu kwako. Au sio? Lakini sio wewe uuze kwetu alafu uzuie vya kwetu. Haiwezekani. Haitowezekana. Kwa hiyo hilo tutapambana nalo, tutakwenda mbele. Tunatafuta masoko. Yuko mtu amepata soko kuuza mchele Swaziland. Nimemwambia mkataba njoo saini ofisini kwangu na watoa dina. Kwa kuongeza masoko. Tutakwenda South Sudan, tutaenda Congo, tutaenda sehemu mbalimbali kwenda kutangaza masoko. Hilo tutapambana nalo. Sasa changamoto ya masoko iko ya aina mbili. Kuna baadhi ya bidhaa za mazao tunazihitaji hapa nchini, lakini hazizalishi vya kutosha. Kwa hiyo wanaotaka kutengeneza mafuta ya kula hapa nchini hawapati alizeti ya kutosha. Kwa changamoto ya masoko hii ni supply constraint. Hilo ndo nasema tutajaribu kupambana nalo kwenye ugani. Nakumbuka tulikaa na wenzetu wa fedha, tulikubaliana tungekutana na watu wanao process Mafuta ya kula tarehe 7. Tuliahirisha baadaye, nilivyoongea na mawaziri wenzangu wa biashara na uwekezaji wakasema tufanye joint pamoja. Tuite wanao process mafuta ya kula, tuite mabenki, tuwaambie hebu tuendeni kwenye kilimo cha mkataba. Na sisi tukipiga ugani huko kwamba wakulima walime vizuri, wanasaini mkataba, wanalima alizeti, tunakamua. Kwa hiyo kuna mahali ambapo mtu umelima mahindi hamna soko, lakini kuna sehemu una ardhi ya kulima alizeti, kuna kiwanda cha alizeti kinafanya kazi miezi mitatu kinafungwa kwa sababu hamna alizeti za kutosha.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.